Utachukua vitu vilivyooza. Ndio maana si madalali wengine baadhi yao wanaonekana hawajatulia.
Unaona bwana? Kuna madalali wengine wenzetu wanatuangusha sana. Mimi nishinge sijui kwa nini. Si tatizo ni shida, sijui zikizau.
Kwa nini?
Kawaida mdalali yeyote kama unampeleke mtu kwenye chumbi, anaenda kumpangisho. Kama chumbi hiki wanalipisha shilingi 50,000 kwa mwezo, na wewe unachukua 50,000 ya
Ya mwezi mara moja tu.
mara moja, si ndio?
Sasa lakini utakuta hapo hapo madalali wengine pengine mtu kaenda kumpeleka sehemu ya 50,000, huyo ni sawa.
Ndio.
Sisi kama sisi ma professional, sisi tunakwenda haki bini yake.
Ndio.
Mwingine anachukua hadi 10,000.
Sasa angalia sasa, angalia sasa.
Anaua udalali.
Hao ni madalali ambao wanadhalilisha madalali, heshima inashuka chini kabisa.
Mimi niwaambieni kitu. Sijui umenielewa. Sasa unapompeleka mtu yeye huyu inawezekana kwamba labda na mimi sijapata msosi. Kwa hiyo mimi niache 10,000 eti kwa sababu nishinde na njaa kwa sababu ya 50,000.
Ah, si kweli bwana, ni kweli.
Sasa hapo unajishusha thamani, madalali mnaonekana hamna thamani, mnakuwa mnaonekana madalali wote mna njaa.
Kweli.
Jamani mtoto. Oya, dado. Oya.
Naye cheki alivyokulingia.
Anakwenda tu nani? Wewe mtoto mkali sana. Halo, dado. Si.
Kwaju. Cheki anavyoangalia kwaju. Utachukua vitu vilivyooza. Ndio maana si madalali wengine baadhi yao wanaonekana hawajatulia.
Ani kweli.
Mlupo umjui, yani mambo yake huyajui, unataka kuvamia.
Ah, kwani si unafuata staili ya jogoo? Kwani jogoo anatongozwa?
Atongozi. Ndio kama hivi.
Nilikuwa na mtesto.
Unamtesti, angekuja ungelamba yule.
Ah, hapana. Ufuate
Afu hata nikifikiriaga wanyama wana approach kwani?
hakuna. Ukimuona hapo hapo tu.
Unadandia hapo hapo.
Yaani haijalishi hiyo wa nani.
Ndio.
Kama kuku lazima ujifunze riadha. Na sisi tungelikuwa kama kuku sijui ingekuwaje jamani.
Ile wananishangaza gawa njiwa. Njiwa hatako. Kama mwingine aje kuingilia hatako, anataka yule yule.
Mchangamkie.
Dado vipo? Vipi wewe bwana? Mimi nakutaka muda wote nakuita wewe, mbona hutaki kunitiko?
Sasa unaniitaje mi kama mbwa? Mimi nimekuwa mbwa au mimi nimekuwa kuku? Mbwa ndo anaitwa kama hivyo, sio au kuku ana. Wewe unaniita mimi kama mbwa?
Ndio.
What is this?
Tatizo kufahamu jina lako ndo maana nikakuita hivi. Jina la common.
Ah. Kwa shida yako hasa ilikuwa ni nini kunisimamisha?
Please, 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 please. Yaani kwa kweli sijawahi kuoni. Yaani toka natembee maisha yangu sijawahi kumuona mwanamke kama wewe mwenye chaga.
Hey. Hey.
Nakutaka.
Hey. Hai. Wanaume mna mambo.
Hebu nipatie namba yako bwana. Shida yangu ni kubwa. Nipatie namba yako. Namba yako.
Sasa mbaya zaidi mimi namba yangu sijaikalili bado.
Namba yako.
Ni namba mpya. Simu yangu ilipotea kwa hiyo nikapata namba nyingine.
Una nini nimo tu.
Mimi unadhani nakunyima? Mimi sina kawaida ya uchoyo.
Ndio. Ndio naona una.
Sijakunyima wala sikunyima. Kama unaona kama mimi nakudanganya kwamba sijaikalili.
Ndio.
Nyumbani kwetu si hapo karibu, hapo tu mbali, sio mbali.
Tukafanya kwetu kwenu.
Tu ukachukue tu namba, si tunaenda tu mara moja unachukua unarudi.
Kwele? Kwele? Jamano. Mnacheka nini madalali?
Kabeba goma.
Nimepati go naenda kuchukua nambo.
Wewe unachukua namba?
Nimepati nambo.
Ah, umepata.
Kwake, naenda kuchukua kwake.
Kazi njema.
Ona anapotembea. Ona jamani huyu dalali.
Angalia.
Yaani unajua vitu vingine hivi so yaani dalali hadi kwenye wanawake za watu, sijui wanawake za watu hawa.
Ona anavyo.
Angalia angalia angalia.
Kama baba na mwanawe.
Kama mtu na mwanawe wale eti. Yesu wangu na Maria wale wamepotea.
Bwana anang'oa kweli ujue.
Nenda kufuata nambo.
Maskini. Na mwepesi.
Mwepesi kweli yani.
Haya au kaa mbele yule.
Atakuwa amechangia kwa mademu.
Maana mwanamke mwenyewe unaambiwa muangalie usoni bwana, angalie chini.
Ndio zito.
Na kasahau kaandiko ndano na mfato na
Nisubirie hapa. Nisubirie hapa hapa naenda kuchukua simu nikikopi.
sasa utaenda kukopi nani? Chukua na simu basi kakopi.
Simu ya nini ba? Kwanza hii kweli. Umeongea.
Kakopi simu sasa ndina
Hii hapo ndio inakuwa rahisi zaidi eti. Umeongea la maana.
andiki kwa herufi kubwa hii jina.
Andiki jina lako 10,000. Niandiki jina lako 10,000. Kaenda kunipatia namba ndani. Na si atasevu vipi jina. Leo sijamwambia jina langu, sija atasevu Mbungonji. Chukua namba yake. Hapa anakaa mwenyewe inaonekana. Tume.
Wewe unafanya nini hapo?
Be.
Una shida gani nakuuliza?
Umeniuliza shida?
Nakuuliza wewe unafanya nini hapo?
Ah, kuna dada mmoja nilikuja naye nimkopeshe vyombo.
Mungu wangu tena.
Nini?
Mungu wangu. Wewe. Hebu niambie kilichokuleta hapa.
Huyu anataka nini hapa?
Kuna dada mmoja nimekuja naye hapo, tumekutana pale njiani. Nikamwambia mimi nauza vyombo naye hapana, anataka hilo vyombo na yeye ananiambia nyumbani ukachukua namba. Nimpatie na simu. Simu yangu hiyo kumbe.
Vyombo?
Sinauzi kwenye mtandao, usitembee navyo. Tena.
Wewe unamuelewa huyu?
Mimi namuelewa wapi? Ndio maana nakuuliza wewe, hivi una kisa sasa kweli?
Hebu niambie umekuja kufanya nini hapa?
Tukuelewe.
Watu wanaanza mara simu ya kangu, mara si nini? Mbona kama sikuelewi?
Mashaku makubwa. Ukanibambanisha kweli mwanamke. Sasa nimemkosa. Mimi muuzi vyombo. Huyu hapo dada.
Vyombo viko wapi?
Mambo kwenye simu mtandao.
Wameshakupa namba.
Wanipe namba niombe kwani nimekwambia naomba namba jamani, mimi nataka namba.
Wewe si uliniomba namba pale nikakwambia twende nyumbani.
Haku mimi sikutaka namba yako. Kwa Mungu dada, mimi usiniletee matatizo.
Kwa hao hapa ndo wamekuja wenyewe ndo wanaijua namba yangu kichwani.
Wali sikutaka namba. Sema sikutako, ni mambo ya vyombo biashara, sikutaka namba.
Biashara.
Sasa nishapata picha.
Umebadilisha sasa we huyo hauzi vyombo. Nilikuwa napita pale. Amenisumbua ananiita kama mbwa.
Nikwambiaje? Nimekutaje?
Nikapita mikimya.
Muongo mama yangu dado.
Narudi kanisumbua tena, wewe mimi nakupenda, naomba namba yako. Nikamwambia mimi namba sikumbuki kichwani.
Hii nimekwambia eti sijui.
Twende nyumbani sio mbali, twende ukachukue. Kwa hiyo nimewaita kwa sababu mimi namba yangu sijui.
Sijui.
Hawa ndo wanaijua namba yangu, kwa hiyo mpeni namba yangu.
Wanijua namba eh?
Kakwambia nakupenda huyu.
Amesema ananipenda, nataka namba yangu.
Mimi nilikwambia saa ngapi? Nilikwambia saa ngapi? Sijamwambia, mimi sijamwambia na upendo.
Ah, basi sawa.
Sijamwambia eh. Upendo wewe.
Kwa hiyo wewe ndio mwanaume bingwa wa kuchukua wanawake za watu, si ndio?
Eh.
Wewe si unapenda wewe? Ah, twende ndani.
Ndani nikafanya nini?
Kachukue namba.
Ndani nikafanya nini?
Sasa unakuja kufanya nini hapa?
Wewe baba, mimi sitaki tabia yako. Nikafanya nini ndani? Ndani wapi?
Twende ndani ukachukue namba.
Twende ukachukue namba iliyofuata.
Ndani kufanya nini? Ndani kufanya nini? Mimi naweza kuna nataka kufagia. Hebu naomba fagio samani.
Wewe unatujua vizuri sisi lakini.
Wewe nichukue fagio langu samani nimechukua.
Ah, nakuuliza unatujua vizuri.
Nakujuaje sasa? Mimi naogopa kuna nini mambo mengine.
Hivi una akili kweli wewe?
Mambo angalia uchafu mama. Usipendi kama mchanga.
Mambo ya uchafu inakuhusu nini hapa wewe?
Mimi hapa na mkole kwa
Sasa sikiliza.
Sasa pangekuwa pasafi hapa ungefagia nini wewe?
Kama unataka kufagia, mtoe na vyombo aoshe.
Alete vyombo, lete vyombo vioshe.
wewe kwa nini unaacha michango kwako fagii?
Bwana. Toe na vyombo aoshe.
Wewe umekuja kufanya
Mpaka wenzio wanakanyaga, mpaka wenzio wanakanyaga michango.
Wewe akutoe na vyombo uoshe.
Kwa hiyo nimletee vyombo.
lete
Mletee na
Hii
na vyombo.
vyombo.
na vyombo jamani, vyombo mimi sitaki vyombo na nini, mimi nitachelewa kuondoka jamani, vyombo. Vyombo.
Sasa kama hutaki kuosha vyombo, ingia ndani, twende ndani.
Twende ukachukue namba. Wewe ni yako si namba?
Ngoja kwanza. Kwani vyombo vini vina kwani vyombo vina shombo?
Wewe unataka namba?
Vina shombo
Hiyo haikujalishi kwani unakuhusu nini?
Haijalishi viwe na shombo au havina shombo.
vinalienye.
Bwana huyo aende ndani.
Basi ngacha kwani vingi vingi.
Twende ndani.
Kwani nafagia kwanza.
Wewe.
Kwani mimi nafagia kwani nitakufanyaje?
Hivi unatujua vizuri sisi.
Kwani kufanyaje mimi?
We, mimi nafungua mlango,
Alafu sisi
Unatujua vizuri.
naacha mlango wazi.
ndio kiboko ya wanaume wote duniani.
Funga mlango kabisa.
Kwa nini?
Naacha mlango wazi.
Yaani acha mlango wazi.
Mnaofanya ujinga ujinga kama huu.
Kiboko gani sasa? Kiboko gani?
Fungua vizuri maana wewe
Funga mlango wewe,
Ah, wewe hutujui vizuri.
mnene kidogo.
funga mlango. Usilete
Twende ndani.
Sasa sikia,
matatizo funga.
Twende ndani.
Jamani nini?
ndio kiboko ya wanaume wote ambao wanachukua wanawake za watu.
Twende ndani bwana, aende ndani huyu.
Mimi ndani siendi.
Wewe unapenda kuchukua namba za wanawake wa watu.
Mimi ndani siendi, ndani siendi.
Twende ndani bwana wewe.
Ah, twende ndani. Achia ufagio huko.
Jamani
Achia ufagio. Wewe unajua vizuri.
Wewe unaenda ndani.
Wewe unajua vizuri.
kwani mnafaa sasa?
Twende ndani.
Twende ndani.
Kwani mnafaa sasa? Kwani mnafaa sasa?
Mafuta si bado yapo
Twende ndani.
Huku majirani
ile.
Huku
Mafuta huku
huku
wewe twende bwana wewe.
hakuna jirani yote atakusaidia wewe.
wa
Wewe hebu usipige kelele.
Hakuna jirani atakusaidia.
nini sitaki.
Unaingia ndani wewe.
Jamani msitake nini?
Ingia ndani. Twende ingia ndani.
Nini? Nini sitako?